Achana na kiki, achana na skendo za wanawake kichele kila siku ili watrendi kabla ya kuachia ngoma zao. Ni mziki halisi, ni kipaji. Katikati ya kundi kubwa la wasanii wakubwa barani Afrika ambao wamekuwa top kwa kutoa hit song, East Africa ina jina kwenye top 10 hiyo. Wala hana album wala EP, ni hit song kila iitwayo leo. Si ajabu ana tuzo ya Golden Club huko Boomplay kwa kufikisha streamers milioni 100. Jay Melody kwenye kila hadithi ya ngoma tamu za mapenzi, basi kijana amekuja kama dedication kwenye kila usiku wa wapendanao. Tunamuheshimu sana Simba, wala hatujawahi kumchukulia poa King Kiba, na mitaa pia inatambua vipaji halisi vya Rayvanny, Konde na wenzake kina Marioo, ila kwa sasa mziki umemchagua Jay Melody. Wala hana promo kabla ya hajaachia ngoma zake kama Simba na Yanga kabla ya mechi zao za klabu bingwa, wala hana ahadi za kuachia video za milioni 30. Yeye ameamua kutibu masikio yetu kwa ngoma kali zenye hisia kichele. Mfululizo wa hit song zaidi ya 8 kuanzia na Kupenda, Sawa, kolabo ya Puu, Sugar na zingine kibao. Kijana hana hata mpango wa kutupumzisha. Kama Marioo anatafuta mshindani haswa kwa levo yake, basi kijana huyu hapa, na anamwacha mbali sana kwa mauzo ya ngoma mitandaoni, ila yeye bado amechagua kukaa kimya. Hajawahi kuzindua video Mlimani City wala kutambulisha ngoma Johari Rotana. Swali la nani kipenzi cha warembo kwa sasa, nafikiri Tanzania nzima inajibu jepesi la Jay Melody. Yes, ndiyo, the future of the music industry katika nchi yetu itakuwa kwenye mikono salama hata pale Diamondplatnumz atakapoamua kutundika daruga. Hii ni Sauti ya Ndongos kutoka Lokoma TV. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na comment ili uwe mmoja kati ya sisi.